Bishosti, umeenda kwenye shughuli ya watu bila kualikwa, umenielewa eh?
Mm. Mm.
Umeenda kwenye shughuli ya Alikiba bila kualikwa, na Alikiba mwenyewe katoa hiyo tamko kwamba mimi sijamwalika Shilole na
Ya Alikiba eh.
Mm.
wala nisingeweza Kumkumbuka.
Yani nisingeweza kumkumbuka.
Singeweza kumkumbuka kwa sababu sio mshikaji wako wala hamko karibu. Sasa lakini sisi tuliona kwenye peji yake alikuposti wewe.
Mm.
Akasema karibu dada yangu, naona unamalizia kupika na nani na nani na nani.
Tena akusema karibu dada, kasema mchakalikaji.
Mchakarikaji
Mchakarikaji. Lakini sasa baadaye jana tumekuja kuona kwamba Bishosti hukualikwa, we mwenyewe ulitoka sijui nyumbani kwako tu ukaenda sehemu, au
Yaani ulijipendekeza.
na kushona nguo mpya na viatu kumbana.
ulialikwa na bouncer, au ulialikwa na mpiga picha yake, au ulialikwa na meneja yake. Maana si
Na Romi maskini Mungu alikuwa akakuanguka na hili Romi ndo kamshikilia. Maskini ya Mungu.
Romi na mitihani.
Kumbe ukualikwa bwana.
iko vipi na uliupokeaje ule ujumbe?
Yaani mi nataka tu niseme au niweke wazi. Mi sio tu mtu ambaye nimetoka nikaacha kazi zangu nikaenda sehemu pasipokuwa na mwaliko maalum. Mimi wamenialika management yake. Na Alikiba ni msanii mkubwa. Peji yake anaishikilia yeye mwenyewe. Amepost kama kuna kitu alikuwa hajakihitaji asingeweza kuposti, lakini aliweza kuposti mwenyewe na kuandika vile. Na mimi nikiwa kama msanii, dada, mwanamke mpambanaji kweli kama alivyoniita mama madikodiko, unajua usikatae ulichokuwa umekifanya.
Ndio.
Kubali tu kwamba ilikuwa kweli. Kiufupi tu niseme kwamba sikujipeleka. Nilialikwa, ila yeye kama amesema hakunialika, mimi sioni ajabu. Mtu kubadilisha nyekundu kuwa nyeupe kwa sisi binadamu ni kawaida. Ila nilivyosikiza ile interview yake nikasema Ali kama mfalme anavyojiita king, huwezi kwenda kubishana na mtoto wa kike ambaye amekuja kukusupport. Tufanye basi sawa, hakunialika kikawaida, kwa utu kama nyimbo yake alivyoimba. Kulikuwa kuna heshima tu angenipa kwamba nashukuru dada yangu amekuja amenisupport. Yaani kulikuwa kuna shida gani mpaka aongee vile? Kwa sababu sikuona sababu.
Kwamba na nisingemkumbuka yani.
Ilikuwa havikuwa na maana. Huwezi kuwa king kama unawashusha maqueen.